Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa vifaa tiba na taasisi ya Pharm, Mheshimiwa Mazrui amesema vifaa hivyo vitasaidia kutoa huduma bora ya mama na mtoto. Aidha, amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi binafsi kwa michango na misaada wanayoitoa.
Ndio fursa hii adhimu kushukuru sana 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 shirika la Pharm Access kutokana na misaada yake mbalimbali inatupa misaada mikubwa sana ya capacity building, misaada mbalimbali ya kufanya tafiti mbalimbali, lakini leo imefikia kwamba wametuletea vifaa hivi ambavyo kwamba vitasaidia sana katika wilaya mbili hizo, wilaya Kaskazini Unguja na wilaya Micheweni Pemba.
Mkurugenzi mkazi wa shirika la Pharm Access Foundation Dr. Heri Marwa amesema vifaa hivyo vimekusudiwa kuimarisha huduma ya afya ya mama na mtoto katika hospitali na vituo vya afya.
Tafiti zinaonyesha kwamba ukitaka kujua kama nchi inatoa huduma bora za afya, njia rahisi ya kuangalia ni kuangalia kupitia huduma zinazotolewa kwa mama na mtoto. Pahali popote ambako utaenda ukakuta huduma za mama na mtoto zimeboreshwa, basi hiyo nchi itakuwa na huduma nzuri kwa watu wote za afya.
Vifaa vilivyokabidhiwa vina thamani ya shilingi milioni 92. Jamila Thabit, ZBC.